Ya Yesu yote yalikuwa kwenye msingi wa maono, kwenye msingi wa ndoto, kwenye msingi wa kinabii.
All the temptation of Jesus, they were in the foundation of vision, the foundation of dreams, foundation of prophecy.
Sema maono, ndoto, unabii, yote ni mafunuo.
Say vision, dreams, prophecy. All of them are revelations.
Ukishajua hili ni ufunuo, hutakiwi kulichukua 100%, lazima ulipime.
If you know that this is a revelation, you don't need to take it 100%. You must weigh it. I repeat, most of them are confused like that.
Wengi wamechanganywa sana. Mwingine unaambiwa Bwana amenionyesha utakufa siku mbili zijazo.
Other people are told, the Lord has shown me that you die few days back.
Unalibeba 100%, litakuua na sio Mungu anakuua.
You carry it 100%. It will kill you. But it's not God who is killing you.
Mnisikize vizuri sana.
Listen to me very well.
Neno lolote au ufunuo wote au ndoto yoyote utakayoambiwa,
Any word or any revelation or any dream that you'll be told,
usipoithibitisha kwenye neno, kwenye maandiko, achana nayo isikusumbue.
if you don't confirm it in the word, in the scriptures, leave it. It should not bother you.
Hata kama ni bulldozer, nimekuambia unabii huo, kama haujasimama kwenye maandiko,
Even if it's bulldozer. I told you that revelation. If it's not standing in the scripture, put it asunder.
weka pembeni. Na hii ndio challenge ya kanisa leo,
And this is the
ndio changamoto ya church,
challenge of the church today.
changamoto ya watu wa Mungu.
The challenge of the people of God.
Hawaelewi wafanye nini, hawaelewi washike nini.
They don't understand what to do. They don't know what to hold on.
Huyu ni Master Jesus,
This is Bwana Mkubwa Yesu.
anajaribiwa,
He was tempted.
anajaribiwa, anaambiwa geuza mkate.
He was tempted. He was told to turn stone into bread.
Yesu anamwambia imeandikwa.
And Jesus told him that it's written.
Akamchukua shetani.
He took him, Satan.
Sio Yesu akamchukua shetani, shetani akamchukua Yesu.
No, Jesus took Satan. Satan took Jesus.
Anamchukua kwa uwezo gani?
What power did he have to take Jesus?
Mafunuo yanaweza kukuchukua saa yoyote, kukupeleka popote, lakini ili yawe halisi, yalete matokeo kwako.
Revelation, they might take you anytime, to bring you anywhere. But for them to be pure and bring results to you, if they are of the devil, they'll bring results to you.
Kama ni ya shetani, yataleta matokeo kwako kama huna imeandikwa.
If you don't have it, is written. This month you will read the word more than any other month.
Yaani nataka nyumbani kwako usome Biblia.
I want in your home to read the Bible.
Kama huna Bible ukanunue Bible.
If you don't have the Bible, go and buy the Bible.
Bible ndio ushindi wako, sio ndoto.
Bible is your victory, not dream.
Bible ndio mafanikio yako, sio ndoto.
Bible is your
Ndio.
Bible ndio mamlaka yako, sio ndoto.
prosperity and not dream. The Bible is your authority and no dreams.
Yes. Hallelujah.
Huwezi kumwambia shetani nimeota.
You cannot tell devil I've dreamed.
Huwezi kumwambia shetani nimetabiriwa.
You cannot tell devil that you prophesied to me.
Huwezi kumwambia shetani nimeona maono.
You cannot tell devil that I've seen a
Yes.
Shetani unamwambia imeandikwa.
vision. You tell Satan it is
Amen.
Huo ndio upanga.
written. Woo!
Yes.
That is the plan.
Ndio.
Siku hizi kila mtu anajisikia kutabiri tu.
Today everyone feel like prophesying.
Na sasa hivi hali iliyopo duniani ni mbaya.
And now the situation that is very bad.
Hata mtoto tu yoyote yoyote huwezi kumkatalia.
Even any child, any person, you cannot refuse them.
Zamani mtu mpaka aseme mimi natabiri,
In the old days when somebody say, I prophesy,
lazima kuwe na ufahamu.
they must have understanding.
Lakini leo mtu yote akijiotea ndoto hata ya shetani ya Mungu yuko kwenye mitandao, nimeona.
But today, anybody, if they dream a dream of God or Satan, they are in the social media. I've seen.